Mchakato wa accreditation na kuna mtaalamu tuko naye hapa kwa miezi 2. Kwa nafikiri mwezi wa 7 tutakuja kuchekiwa na sana, alafu wanaweza kutupatia, tunaamini tutapata accreditation ya one of the parameter kwenye maabara yetu. Changamoto kubwa ambayo tumeipata sisi kwetu ni upungufu wa watumishi. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa researchers tuna upungufu wa researchers kama 24 hivi, tuko 34 tu, lakini ili taasisi ifanye vizuri angalau kwenye 60 au 58 hapo. Lakini tumekuwa tukifuatilia utumishi na wameweza kutransfer wachache angalau kama 4 5 hivi, lakini bado idadi ni ndogo. Lab technician vile vile tuna upungufu wa kama 17, field officers 23 na supporting staff karibia kama 92. Lakini tunaamini mheshimiwa, kwa kuungana kwa PHS na TPRI nafikiri hilo tatizo litakuwa limezibwa. Tatizo lingine kubwa ni la viongozi wa taasisi kuwa wanakaimu nafasi mbalimbali. Watu wamekaimu zaidi ya miaka 5, 6, na unakuta mtu ana qualification anafanya kazi vizuri, lakini kutokana na sababu mbalimbali na sheria zinafanya watu wanakaimu muda mrefu. Lakini hata hivyo, juzi juzi nimepata barua kutoka kwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo akisema nipeleke idadi ya nafasi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo nimepeleka na majina ya wale viongozi ambao wamekaimu muda mrefu, nikiamini kwamba watathibitishwa basi kwenye nafasi hizo ili, lakini hii haikuzuia watu kufanya kazi pamoja na kukaimu, lakini nafikiri inamjengea mtu ujasiri zaidi akijua kwamba amesimama kwenye nafasi ile na sio anakaimu. Upungufu wa vifaa muhimu hasa kwenye maabara, kutokana na hela tunazo retain, kweli tumeweza kununua baadhi ya vifaa, lakini vifaa vingi vya maabara ni ghali sana, ni kwenye billions, 1 billion point 5. Sasa kwa mwaka mmoja kutoa hiyo, ina maana shughuli zingine nyingi za taasisi zinaweza zikaathirika. Lakini hata hivyo tumechukua hatua ya kujaribu kusolicit funds kutoka kwenye mashirika mbalimbali, na hata wizara yako mheshimiwa inafahamu kwamba tumejaribu kuongea na ili ile uwezekano wa kuweza kupata mashine moja kutokana na zile fedha za FAO, na tuliongea na Mheshimiwa Bashe tukiwa na Engineer Mkenda, hopefully tunaweza tukasaidiwa. Alafu kuna pia East Africa pia walituahidi kifaa kimoja wapo, lakini nafikiri swala la corona nalo kidogo limechelewesha. Kwa hiyo hopefully tutapata tena kifaa kingine kutoka huko. Changamoto nyingine ni ile swala la accreditation, lakini sisi tumepiga hatua kama nilivyokuambia, sasa hivi tuna mtaalamu yuko kwa maabara, yuko hapa kwa miezi 2, anatoa elimu, ameshaanza kutengeneza SOPs, manuals mbalimbali kwa ajili ya kuaccredit maabara zetu mbili za hapa TPRI ya residue pamoja na ya formulation. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizo tumechukua hatua, sio kwamba tumebweteka tu, tumejitahidi kuzitatua na ndio hatua hizo tumefikia. Lingine ni uchakavu wa
Sasa ile maabara kwa ajili maabara mbili, formulation na
formulation ya pesticides pamoja na residue analysis mabakia na ya plant health ile ya TC quarantine plant health.
Endelea tu.
Ya, changamoto nyingine kama unavyofahamu hii taasisi yako mheshimiwa ni ya siku nyingi sana tangu mwaka 45, kwa majumba hata vile vibanda vya kufanyia majaribio yani screen houses ziko kwenye hali mbaya sana, lakini hata hivyo kwa fedha hii kidogo tunayo retain huwa tunatenga kwa ajili ya kukarabati nyumba pamoja na hivyo vibanda vya kufanyia majaribio. Kama sasa hivi nyumba quarters za staff wale wa ngazi ya chini tunaweza kukarabati na baadhi ya ofisi zetu. Kwa hiyo tunaenda spidi ni ndogo kwa sababu of course fedha sio kubwa sana, lakini tuko kwenye jitihada hizo.